Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwanza kwa mapokezi mazuri tuliyopata kutoka kwenye kituo. Na tumefika mapema, kwa hivyo tumetembelea maeneo yote na tumejifunza mambo mengi kuhusiana na kituo hiki. Lakini pia niwashukuru nyie ambao mmechukua muda wenu kujumuika pamoja nasi tunaposherehekea au kuadhimisha, tunapoelekea kuadhimisha wiki ya mwanamke duniani. Katika kuadhimisha wiki ya mwanamke duniani, sisi wafanyakazi wa Vodacom tumeona kwamba ni vyema tuangalie jamii inayotuzunguka tuone tunawezaje kusaidia. Na kwa kupitia programu yetu ya pamoja na Vodacom ambayo ni programu ya wafanyakazi kutoa msaada kwa jamii, tumeshirikiana na taasisi yetu ya Vodacom Tanzania Foundation ambayo inatoa misaada kwa jamii ili kusaidia. Ni muhimu kuelewa kwamba kwa zaidi ya miaka 12 sasa, taasisi yetu ya Vodacom Tanzania Foundation imekuwa ikisaidia jamii na kuwainua watu wenye uhitaji hasa kwa maeneo ya elimu, afya na ujumuishaji wa kifedha. Kwa hivyo sambamba na hiyo pia wafanyakazi wa Vodacom wamekuwa ni mawakala wazuri kutambua changamoto katika jamii. Hata kukitambua hichi kituo, alikitambua mmoja wa wafanyakazi wetu, akaleta hilo ombi ofisini na taasisi ya Vodacom Foundation ikaamua kuchangia. Kwa hivyo wataalamu wa kiafya kama tulivyoambiwa kwamba wanasema kwamba watoto 4,000 wanazaliwa na matatizo ya kiafya kama vichwa vikubwa, migongo wazi. Kwa hivyo tumeona ni vizuri kwamba tuweze kuwa part, yani tuweze kuwa part of the solution, tuweze kutoa suluhisho, na ndio maana tuko hapa. Hivyo basi vitu vyote mtakavyoviona pale ni vitu ambavyo vimechangiwa na taasisi ya Vodacom, lakini pia pamoja na wafanyakazi wenzetu. Na tunaamini kwamba msaada huu ambao umetolewa utaweza kuwasaidia watoto wetu utaweza kuwasaidia watoto wetu kupata malezi mazuri, lakini pia kielimu, na tunaamini kwamba watapata fursa ambazo zitawasaidia kimaisha. Kama tunavyojua watoto hawa ndio taifa la kesho. Kwa hivyo tukiwapa nyenzo ambazo ni za muhimu ambazo tumeleta kama viti vya kutembelea kama hivyo magurudumu, tunaamini kwamba tunawapa fursa ya kufikia malengo ya huko mbeleni na kufikia ndoto zao. Kwa hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na nakukaribisha sana ukaone vitu ambavyo tumevipokea, lakini pia nataka nitoe salamu za dhati sana na shukrani na kuwapongeza walezi pamoja na wazazi kwa kazi nzuri mnayofanya kuwasaidia hawa watoto, na tunaamini kwamba pamoja tutafika tunakoelekea. Nashukuru sana.
Shukrani sana kwa uongozi mzima wa wilaya ulioongozwa na mkuu wa wilaya kwa kuweza kufika hapa na kushuhudia hili tukio. Shukrani nyingi pia kwa wenzetu wa Voda ambao wameweza kufanikisha hili zoezi kutusaidia hivi vifaa. Hapa kituo chetu kama nilivyoelezea mwanzo kwamba kituo chetu ni kituo cha kulea watoto kutwa, lakini ni kituo maalum ambacho kinatoa huduma kwa watoto wenye ulemavu na wasio na ulemavu. Na lengo letu kubwa ni kwamba hawa watoto wetu wote waende kwenye safari moja pamoja. Na ndio maana tunaweka ujumuisho huu ili hawa watoto waweze nao kufikia hatua fulani katika maisha yao. Kwa hiyo kwenye kituo chetu kilianza organization kama taasisi imeanza 2013. Hii program ya Mwanangu Daycare hapa tumeianza 2018 Januari. Kwa hiyo hadi Disemba tumemaliza mwaka mmoja. Lakini lengo lilikuwa ni kwamba kuweza kutoa huduma hii kwa karibu, watoto waweze kupata mazoezi, waweze pia kupata fursa ya elimu. Na kwenye fursa ya elimu tunaangalia kwamba sio tu hiyo academic, but hata ile life skills, kwamba huyu mtoto ajitambue, ajielewe, hata kama ana shida fulani basi aweze kujielewa. Kwa hiyo tumeweza kufanikisha hivyo na tunaona maendeleo, na kwa msaada mkubwa tuliopata kutoka kwa Vodacom wa hivi vifaa vitaleta ufanisi mzuri na watoto wengi wa wilaya Mkuranga watafaidika na huduma hii. Na tungeomba pia kwamba kupitia ofisi yako pia mkuu wa wilaya kwamba kueneza ujumbe huu pia. Sasa hivi kuna mahali karibu pa kuweza kupatiwa huduma ya mazoezi kwa watoto. Kuna kituo kipo ambacho kinaweza kikamchukua mtoto mwenye ulemavu akaweza pia kulelewa hapa na ikampa fursa mzazi akaenda kujitafutia hata kipato kidogo kwa yale masaa machache kama ni 5-6 ambayo mtoto atakuwa hapa, isiwe tu mzigo. Lakini pia kikubwa kwenye ile elimu ya mwanzo ya mtoto, uchangamfu ni kitu muhimu mno. Uchangamfu hataweza kupata akiwa kule nyumbani.
Uchangamfu anaupata huyu mtoto anapokutana na watoto wenzie kama hapa. Kwa hiyo nao ni component kubwa mno hata kwenye masuala ya nutrition. Uchangamfu ni kitu kikubwa mno. Mtoto asipokuwa na uchangamfu hata afya itakuwa sio nzuri. Kwa hiyo ule uchangamfu anakuja kupata anapokutana na watoto wenzie, wanacheza pamoja, anapoenda nyumbani anajiona ni tofauti. Kwa hiyo hilo ni muhimu mno kwa wazazi na jamii ya watu wa Mkuranga watumie hii fursa. Wasiache na kuwaacha watoto ndani ya nyumba, wawalete sasa wapate huduma. Kwa kifupi ni hivyo tu.
Na juhudi zake za kuanza. Pamoja na kuanza, kuna watoto ambao wazazi walikuwa naona kama yeye anamkosa. Mwenyezi Mungu amempa mtoto mlemavu, kwa hiyo inakuwa sasa kwake yeye ni kuendelea kulia na kumfungia ndani. Lakini hawa ndugu zetu chini ya Bwana Walter wameamua kuleta jibu, na nilipofika hapa nikaanza kuangalia ndani huko, wamejitanua, wako katika mikoa mingi tu hapa nchini, na hapa kwetu kama alivyoeleza wameanza mwaka jana 2018 mwezi Januari, na ninyi mnaona juhudi ambazo wanazifanya. Ambacho naweza nikasema ni kwamba walipoanza walianza wao kama wao. Kwenye kazi hizi ilikuwa ni busara na ni vema sana tungeshirikishana na serikali, na mpaka sasa hatujachelewa. Nitumie nafasi hii kuambia kwa kazi hii mnayoifanya, bado ni shauri tushirikiane na serikali, tuwatafutie eneo kubwa, eneo ambalo linaweza likafaa kufanya kazi hii. Kwa hapa najua mlianza na eneo lenyewe, yawezekana mmenunua, mmezingirwa na majirani, na hata ukitaka kuongeza jengo lingine au kitu kingine, kwa hapa napaona ni padogo, huwezi kaongeza. Sasa nikuombe hili nilipokee. Na bahati nzuri juzi wakati amenialika kuja kwenye kazi hii, alikuja naibu waziri ofisi ya Rais, utumishi wa umma, dada yetu Mary Mwanjelwa, na nikaomba aonane naye, na alionana naye akasikiliza hii kazi anayoifanya. Kwa lugha nyingine ni kwamba tuko pamoja na serikali yetu. Kwa hiyo Walter, nitumie nafasi hii kukushukuru sana kwa ubunifu huu ambao mnaufanya. Sasa pamoja na ubunifu huu, nimeangalia huko ndani mmeanza kuwahudumia hawa watoto, lakini nilitamani sana mwalimu atuambie, pamoja na kwamba mlianza mwaka jana, mmeanza kuhudumia watoto wangapi na hawa watoto mnawapataje? Maana yake ni kwamba kwenye hili ni lazima wazazi wengi waweze kujua. Leo hii tuna waandishi, tuna vyombo vyetu vya habari ambavyo kwa namna moja au nyingine vingeweza kufikisha ujumbe huo kwa Watanzania, kwamba wanajue kabisa kwamba ukiwa na mtoto mlemavu na mtaje ni ulemavu gani ambao ninyi hapa mnawahudumia. Sio kila ulemavu mnaweza mkauhudumia. Aina ya ulemavu alionao mtoto na namna gani mnavyoweza kusaidia ili Watanzania wengi hasa wanamkuranga waweze kunufaika na hii fursa ambayo ipo nyumbani kwao. Mwalimu, kabla sijaendelea nitoe nafasi kwako. Haya, tuambie watoto mnawapataje? Tuna walemavu wengi sana. Walemavu wengi wanafungiwa. Tuwaonyeshe sasa hivi mambo mengi yanawezekana. Nchi yetu chini ya serikali ya awamu ya 5 imerahisisha mambo mengi sana, imefungua milango mingi sana. Na nilikuwa naongea na Walter hapa kwa mfano, anasema watoto wengi hawa kuna gharama gani wanachangia?
Hapa.
Kitomondo, kitomondo, kitomondo. Kitomondo, kitomondo, kitomondo.
Imbisha. Ana mapembe. Mbona hayaonekani sasa mapembe na mabawa? Kitomondo, kitomondo, kitomondo. Ana mapembe. Kitomondo, kitomondo, kitomondo. Ana mapembe. Kitomondo, kitomondo, kitomondo. Ana mabawa. Kitomondo, kitomondo, kitomondo. Ana mkia. Kitomondo, kitomondo, kitomondo. Ana mguu mmoja. Ana mguu mmoja.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu. Najua taarifa habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
naam,
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
Wewe leta tuone.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju 4 mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.